Waliiba kamera. Mimi najua wallahi waliiba. Na ndio maana Yanga mwaka huu wamebadilisha utaratibu, hata mafluencer ushahidi upo. Ulikuwa uruhusiwi kuingia katika jengo la Yanga mpaka uwe na beji. Kweli sio kweli? Nyinyi waandishi wa habari semeni Kisugu muongo. Mtacheka sana, alafu mtajiuliza mimi napata wapi? Sasa kama kuna mtu analalamika yeye kaachwa kwa sababu yeye influencer wa Yanga, huu ni upeo mdogo kuto kwenda shule. Ile ni taasisi, taasisi inachagua watu kwenda kufanya nao kazi. Haiwezi tukae kimya kipindi ambacho sisi tunaamini tunakwenda katika kipindi cha usajili. Kiko kikundi cha watu wanane wanapita mitaani kutaka kuleta vurugu ili Simba isajili vizuri, wanataka turejeshe Papa Jobe. Unapokwenda kutoa majiko zaidi ya 200 kwenye mkoa, nini umefanya? Kwenye nchi nini umefanya? Maana yake kwanza umekwenda kupeleka msingi wa kina mama, lakini pili umekwenda kuhifadhi mazingira ya mkoa, kwa sababu kama ulikuwa unatumia mkaa, mkaa hutumiki tena, kwa maana miti haifanyaje? Haikatwi. Na ndio maana ninachojua ndani ya taasisi ya Yanga kuna mainfluencer wa Yanga wameajiriwa, lakini wengine hawajafanyaje? Hawajaajiriwa. Hata hiyo Yanga yenyewe ni taasisi, sio taasisi, imechagua kwenda watu kufanya nao kazi. Usiende ukajumlisha kati ya Yanga na taasisi ya Wape Tabasamu, umbali wao ni mbingu na ardhi kwa namna ambavyo walivyoachana. Sasa kama kuna mtu analalamika yeye kaachwa kwa sababu yeye influencer wa Yanga, huu ni upeo mdogo kuto kwenda shule. Ile ni taasisi, taasisi inachagua watu kwenda kufanya nao kazi. Hata hiyo Yanga yenyewe ni taasisi, sio taasisi, imechagua kwenda watu kufanya nao kazi. Na ndio maana ninachojua ndani ya taasisi ya Yanga kuna mainfluencer wa Yanga wameajiriwa, lakini wengine hawajafanyaje? Hawajaajiriwa. Kwa hiyo Wape Tabasamu ni taasisi na utaratibu wake. Kuna watu wanataka kulazimisha kuonekana taasisi ya Wape Tabasamu ni taasisi ya Yanga, sio kweli. Kwanza niwape siri, taasisi yote inahitaji kuwa na watu waaminifu. My friends wa Yanga baadhi yao sio waaminifu. Mwaka jana kwenye bonanza lao waliiba. Nani anakataa? Mwandishi wa habari, nitoe ushahidi.
Mimi napinga hilo. Mimi
Waliiba kamera. Mimi najua wallahi waliiba. Na ndio maana Yanga mwaka huu wamebadilisha utaratibu, hata mafluencer ushahidi upo. Ulikuwa uruhusiwi kuingia katika jengo la Yanga mpaka uwe na beji. Kweli sio kweli? Nyinyi waandishi wa habari semeni Kisugu muongo. Mtacheka sana, alafu mtajiuliza mimi napata wapi. Kwa hiyo taasisi inahitaji kufanya kazi na watu waaminifu. Hakuna taasisi inaweza kufanya kazi na mtu ambaye si nini? Si mwaminifu. Kwa hiyo taasisi ya Wape Tabasamu ni mbingu na ardhi na nini? Juzi mmeona jambo limekwenda vizuri Morogoro. Akina mama zaidi ya 200 wamefikiwa, wamepewa majiko. Unapokwenda kutoa majiko zaidi ya 200 kwenye mkoa, nini umefanya? Kwenye nchi nini umefanya? Maana yake kwanza umekwenda kupeleka msingi wa kina mama, lakini pili umekwenda kuhifadhi mazingira ya mkoa, kwa sababu kama ulikuwa unatumia mkaa, mkaa hutumiki tena, kwa maana miti haifanyaje? Haikatwi. Tuwapongeze wale vijana. Lakini kabla ya wao tumekwenda shule mbili, vijana wale wamekwenda kutoa madawati 100. Alafu wewe unasema eti mimi kwa sababu navaa nguo ya njano mimi Yanga kwa nini sikuitwa? Jitazame hata familia yako inavyokaa vikao, unaitwa?
Mikwema kama unapiga domo. Kwenye vikao vya familia
Unaitwa? Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu, niwapongeze taasisi ya Wape Tabasamu, waendelee na msimamo wao, na niwaambie watani wenzangu, taasisi ile haifungamani na klabu yoyote kwenye nchi hii. Na ndio maana nendeni mkaangalie, goalkeeper alianza Aishi Manula Azam, fullback ya kulia akacheza Shomari Kibwana Yanga.
Kushoto Romalisa nje ya nchi. Kuna Yanga hapo? Kuna Yanga hapo? Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Mikoi, kabla hujaondoka mimi nataka nimalizie na jambo moja tu. Nisaidie kulitamka kocha. Jina la kocha.
Kwenda kuli Swahili tutumie neno boga. Boga.
Hapo unamaanisha nini sasa boga?
Mimi lile jina nilivyotafsiri kwa lugha ya kwangu na kutafuta, na mimi Mzaramo nikaona nitumie neno boga itakuwa rahisi zaidi kuliko ni majina mengine.
Boga hapo
Ndio kocha. Ndio kocha. South Africa timu yake alikuwa anaifundisha imefungwa mara nyingi na timu alikuwa anaifundisha Steven Barker. Stellenbosch.
Mikoi unasema?
Wallahi nakwambia, nendeni mkatafute takwimu hizi. Lakini waache nimalizie ule msemo. Mama yangu Mama Doris wa Demwai aliwahi kunambia, aliyelala usimwamshe, ukimwamsha
shtuka. Kwa kuna namna mmewaingiza chaka hivi.
Aliyelala usimwamshe. Mmeangalia namba sahihi za yule mwalimu? Wamepambana, wamerudisha historia sahihi ya timu kubwa kuwa na mataji. Mwaka huu ndio timu pekee ndani ya Jamhuri ya Muungano tuna makombe mawili, tena yote makubwa.
Yote
makubwa.
CRDB ni kubwa kuliko bodi ya kuliko NBC.
Na ndio maana kuna timu 96 kwenye CRDB. Kila timu ya Tanzania imeshiriki kwenye yale mashindano. Nani anakataa? Kila timu ya Tanzania imeshiriki. Leo hii kuna vitu vitatu vinakuja mbele yetu, vinahitajika umoja, vinahitajika mshikamano ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri. Waendelee na msimamo wao, na niwaambie watani wenzangu, taasisi ile haifungamani na klabu yoyote kwenye nchi hii. Na ndio maana nendeni mkaangalie, goalkeeper alianza Aishi Manula, Azam.
Dakika 90 zinapofika mwisho, kelele zinapanda, hisia zinachangamka. Hapa ndipo kila kitu kinaamuliwa. Hii ni full time. Mchezo unaanza, unapanda na mwisho wake unaamua kila kitu. Full time ya HOTBIZ.